Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji 10 wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mpya 2024/2025 ambao wanaongoza kwa kuvuta mkwanja mrefu kwa mwezi. Sote tunafahamu Ligi Kuu Tanzania Bara ina vilabu 16 ambavyo vinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunafahamu katika vilabu hivyo 16 kuna vilabu ambavyo vinawekezewa na wawekezaji na kuna vilabu vingine ambavyo vimeweza kumilikiwa na mtu mmoja. Kwa hiyo kwa upande mwingine, siku ya leo tutakwenda kufahamu ile orodha ya wachezaji ambao wanaongoza kwa kulipwa vizuri katika Ligi Kuu ya NBC msimu mpya 2024/2025 kutoka katika vilabu tofauti tofauti. Sasa kabla ya kwenda kuitazama orodha hii ya wachezaji 10 wa Ligi Kuu ya NBC wanaongoza kwa kulipwa mishahara mikubwa, basi kama unaikubali Ligi Kuu ya Tanzania Bara, like video yetu, alafu twende kwenye comment tu, tunakuuliza swali kidogo. Tuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani? Hebu comment hapo kuifagilia klabu yako, kama ni Azam, kama ni Tanzania Prisons, kama ni Simba, kama ni klabu ya soka ya Yanga. Tuambie hapo kwenye comment ni klabu gani ambayo unaishabikia katika Ligi Kuu ya NBC. Sasa ngoja tuingie ndani kabisa tukafahamu ile orodha ya wachezaji 10 wa Ligi Kuu ya NBC ambao wanaongoza kwa kuvuta mkwanja mrefu kwa mwezi. Tukienda kuanzia kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya 10 kwa kuingiza mkwanja mrefu kwa mwezi katika Ligi Kuu ya NBC ni Joshua Mutale. So tunafahamu Joshua Mutale ni winga mshambuliaji kutokea katika klabu ya soka ya Simba akiwa ni raia wa Zambia. Kutokana na uwezo wake mkubwa wa kushambulia kwa kutokea pembeni, katikati na kutokea ubavu ule wa kushoto ama kulia, basi kwa upande mwingine fahamu Joshua Mutale kwa mwezi anavuna milioni 25, ambapo fedha hizi ni fedha za mshahara zinazomfanya Joshua Mutale kukamata nafasi ya 10 katika ile orodha ya wachezaji wa Ligi Kuu ya NBC ambao wanaongoza kuingiza mkwanja mrefu kwa mwezi. Ukiachana na Joshua Mutale kukamata nafasi ya 10, nafasi ya 9 inakamatwa na Pacome Zouzoua, mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Yanga akiwa ni raia wa Ivory Coast. Kiungo huyu mshambuliaji ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kukokota mipira na kumtambuka mabeki. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatabiriwa kufanya mambo makubwa katika msimu mpya 2024/2025. Sasa fahamu Pacome Zouzoua kwa mwezi anaingiza milioni 25, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya 9 katika orodha ya wachezaji ambao wanaongoza kwa kuingiza mkwanja mrefu kwa mwezi. Lakini fahamu kwa upande wa mchezaji ambaye anakamata nafasi ya 8 kwa kuingiza mkwanja mrefu kwa mwezi katika Ligi Kuu ya NBC ni golikipa namba 1 wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, Djigui Diarra Screen Protector. So tunafahamu Djigui Diarra ni golikipa ambaye amesaini mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa miaka mingine mitatu tena. Sasa fahamu Diarra kutokana na udari wake alionao anaitwa mpaka katika timu ya taifa ya Mali. Diarra fahamu kwa mwezi anaingiza milioni 26, fedha ambazo zinamfanya Djigui Diarra kukamata nafasi ya 8 katika ile orodha ya wachezaji wanaoongoza kuingiza mkwanja mrefu katika Ligi Kuu ya NBC. Lakini eneo la mchezaji anayekamata nafasi ya 7 kwa kuingiza mkwanja mrefu katika Ligi Kuu ya NBC ni mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Uganda, Steve Mukwala. So tunafahamu Steve Mukwala ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana, na tunaona kwa upande mwingine Simba wana matarajio kwa mchezaji huyu kuweza kuscore na kufumania nyavu. Sasa fahamu Steve Mukwala, mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba, kwa mwezi anaingiza milioni 26, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya 7 katika ile orodha ya wachezaji wa Ligi Kuu ya NBC ambao wanaingiza mkwanja mrefu kwa mwezi. Ukiachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Steve Mukwala kukamata nafasi ya 7, basi nafasi ya 6 inakamatwa na winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Azam, raia wa Ivory Coast, Frankie Tiesse. Frankie Tiesse ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kuwatesa mabeki kweli kweli. Mchezaji huyu tunaona alikuwa na ofa nyingi kutoka katika bara la Ulaya, lakini Azam Football Club Wakaweza kuvutiwa naye na kuweza kufanya mazungumzo naye. Tunafahamu Azam ni miongoni mwa klabu ambayo inalipa vizuri wachezaji wake. Sasa fahamu Frank Tiesse ni mchezaji anayekamata nafasi ya sita kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu ya NBC, ambapo mchezaji huyu raia wa Ivory Coast kwa mwezi anaingiza milioni 28, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya sita katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri katika ligi kuu ya NBC. Ukiachana na Frank Tiesse kukamata nafasi ya sita, nafasi ya tano inakamatwa na mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Fahamu Chama ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Yanga Sports Club, wanaamini atakwenda kufanya mambo makubwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Chama miongoni mwa vitu ambavyo aliviomba katika mkataba wake, basi aweze kupewa mkataba mzuri ambao utaweza kumfanya kupokea mshahara mzuri, kwa sababu mchezaji huyu amesaini mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mwaka mwingine ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa fahamu Mwamba Lusaka kwa mwezi anaingiza milioni 30, fedha ambazo zinamfanya Clatous Chota Chama kukamata nafasi ya tano katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club sambamba na Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ujumla. Kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya nne kwa kulipwa vizuri katika Ligi Kuu ya NBC ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa DR Congo, Fabrice Luamba Ngoma. Sote tunafahamu Fabrice Luamba Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao wana performance kubwa sana akiwa uwanjani, miongoni mwa viungo bora kuwahi kucheza ligi kuu ya NBC. Sasa fahamu Fabrice Luamba Ngoma raia wa DR Congo kwa mwezi anavuta milioni 32, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya nne katika orodha ya wachezaji wa ligi kuu ya NBC ambao wanaongoza kwa kuingiza mkwanja mrefu kwa mwezi. Ukiachana na Fabrice Luamba Ngoma kukamata nafasi ya nne, basi top 3 ni kama ifuatavyo. Mchezaji anayekamata nafasi ya tatu kwa kuingiza mkwanja mrefu kwa mwezi katika ligi kuu ya NBC ni mchezaji golikipa namba 1 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Ayubu Lakred, raia wa Morocco. Sote tunafahamu ubora wa golikipa Ayubu Lakred, ni miongoni mwa golikipa ambao wamefanya vizuri sana, na mchezaji huyu tunaona alikuwa akihitajika na vilabu kama Wydad Casablanca, Raja Casablanca, lakini Simba kupitia bosi wake Mo Dewji wakaamua kukaa naye mezani na kuweza kumboreshea mkataba wake. Sasa fahamu Ayubu Lakred ndiye mchezaji anayeongoza kwa kulipwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na golikipa huyu tunaona akiwa ndani ya klabu ya soka Simba kwa mwezi anaingiza milioni 35. Fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya tatu katika orodha ya wachezaji wanaoongoza kulipwa vizuri katika ligi kuu ya NBC. Ukiachana na Ayubu Lakred kukamata nafasi ya tatu, nafasi ya pili inakamatwa na mchezaji Jhonier Blanco. Jhonier Blanco ni mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club akiwa anacheza eneo la ushambuliaji. Mchezaji huyu anatokea katika nchi ya Colombia ambapo Azam waliweza kumchukua kwa ajili ya kwenda kuziba pengo la Franklin Novaro ambao Azam waliweza kuachana naye. Sasa fahamu Jhonier Blanco ni mshambuliaji ambaye kwa mwezi anaingiza milioni 40, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya pili katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ligi kuu ya NBC. Ukiachana na Jhonier Blanco kukamata nafasi ya pili, nafasi ya kwanza inakamatwa na kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga, MVP Most Valuable Player, mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu uliomalizika 2023 2024, ambapo sote tunafahamu Stephane Aziz Ki ndiye ameweza kutoa tuzo hiyo. Kwa hiyo Aziz Ki ndiye mchezaji anayeongoza kulipwa vizuri katika ligi kuu ya NBC. Mchezaji huyu kutokea katika nchi ya Burkina Faso, fahamu kwa mwezi anaingiza milioni 42, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya kwanza katika ile orodha ya wachezaji wanaoongoza kulipwa vizuri katika ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2024 2025. Eh bwana, hiyo ndiyo orodha kamili ya wachezaji wanaongoza kuvuta mkwanja mrefu kwa mwezi katika ligi kuu ya NBC. Tuambie neno la comment kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa klabu gani? Na je, wachezaji wako ambao unawakubali katika ligi kuu ya NBC? Tuambie hapo katika eneo la comment. Kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Facebook huko, ili wana michezo wote Tanzania na nje ya Tanzania waweze kufahamu orodha ya wachezaji ambao wanaingiza mkwanja mrefu kwa mwezi katika ligi kuu ya NBC.